Now, various leaders led by Uasin Gishu Governor Jackson Mandago, Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi, and Soy Member of Parliament Caleb Kositany are addressing the media in Eldoret. Let's just cross over rather and listen in.
Lakini kama vile mnavyojua ya kwamba hii town ya Eldoret ama Uasin Gishu ndio nafikiria ni center ya North Rift, na ndio tumeitana sisi wote viongozi wote kutoka kule West Pokot, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Nandi County, jirani wetu wote mpaka kule Baringo. Hapa ndio tunakuja kumuaga, lakini pia akipata nafasi bado ataelekea kule Elgeyo Marakwet, ataenda kule West Pokot, ataenda kule Baringo na kwingine. Lakini kesho ni siku yetu ya muhimu sana, ni tunataka tumwambie ukipata nafasi unaweza tembea, usipopata nafasi tumekufungua na tumekupatia baraka zetu utembee. Na kama vile tulisema juzi ya kwamba sisi haswa wakaaji wa Uasin Gishu tunamjua kwa muda mrefu sana, kuanzia akiwa mjumbe, rekodi yake tunajua, hatuhitaji kuelezwa. Ile ya muhimu tu ni ile tunataka kesho tumpatie baraka. Unajua kwa Kikalenjin kawaida mtu akienda safari kuna mambo anaambiwa na kuna chakula anapewa kama wimbi na mambo mengine yale. So hiyo ndio ya muhimu kesho. Na bado tutatembea kwa sababu hapo mbele tutakuwa na mkutano mkubwa sana kule Nakuru, kwa sababu kule Nakuru ndio main yetu, center yetu. Hii ni yetu tu ya hapa Uasin Gishu na North Rift, kumwambia naibu wa rais. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, oh, mbona naibu wa rais asunguki hapa Uasin Gishu ama akuje huku nyumbani, mbona anaenda kule Central, anaenda kule kwingine? Tunataka tuwaambie hao wenye wako na maswali wajijibu wenyewe, lakini sisi kulingana na vile tunamjua, tunajua yeye ni kiongozi, akipata nafasi atabadilisha taifa letu la Kenya. Na ya mwisho kabisa, mimi nataka nikaribishe kila mtu, na watu wengi wako na maswali, huwa ninawaeleza ya kwamba safari hii ama siasa ya 2022 mimi nataka nihakikishie wa Kenya, na nataka niwahakikishie wakaaji wa Bonde la Ufa, nataka niwahakikishie wakaaji wa Uasin Gishu ya kwamba hii ni mwaka ya baraka na hakuna mwaka ingine kama hii. Hii itakuwa mwaka ya ajabu na mwaka ya baraka katika taifa letu la Kenya. Watu wengi wako na maneno mingi, lakini mimi nataka niwahakikishie ya kwamba sisi kama viongozi tumesikizana ya kwamba hakuna kitu inashinda amani, na ndio unaona Kimani yako hapa akiwa chairman wetu wa Bonde la Ufa, na tuko na viongozi wote. Tunataka tuhakikishie ya kwamba hii itakuwa ni mwaka wa ajabu, mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi na mwaka wa kufungua Kenya kutoka kwa mnyororo ya wakora, kwa sababu sisi wote tuna haja Mwenyezi Mungu, na sisi wote we are equal mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunataka kila mtu apate haki yake kama Mkenya. Na ya mwisho kabisa, pia tumeelewana tukiwa hapa ya kwamba siasa ndogo ndogo sisi tuko juu kidogo, hatuna siasa hii ya upuzi. Kesho ni siku ya naibu wa rais, na atueleze pia mambo mawili matatu, atufunze kuhusu bottom up na mambo mengine. Tunataka tukaribishe kila mtu. Tunajua wajumbe wameconfirm they are more than 80. So wajumbe watakuwa hapa, nadhani watakuwa 90 pamoja na governors pamoja na senators. So tunataka tuanze kesho mapema ili tumwachilie na tumwambie sasa, wewe tembea, na kama tuko na wimbi tutampatia, na kama tuko na maziwa mwenye watakuwa wanamfuata nyuma na maziwa, yeye atembee aendelee na ile Kenya nyingine. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Basi asante sana Mheshimiwa Sudi. Nafikiri kabla tupatie Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, nimeona na viongozi wengine wamefika, wamechelewa. Mheshimiwa Arap Kemei, tulikuwa tumeonyeshana aspirants, anawania kiti ya Senate. Mheshimiwa Vesta Kangogo anawania kiti ya governor. Wakili Karori anawania kiti ya senator. Sijui kama kuna mtu mwingine tumewacha nje. Basi wacha nikaribishe Mheshimiwa Kimani Ngunjiri ili atufungie, alafu twende kwa ile mpango tumekubaliana sisi zote tufanye mobilization ya wananchi kufika hapa. Kimani Ngunjiri.
Well, asante sana Bwana Gavana.
Ningetaka kukushukuru sana na viongozi ambaye mko naye hapa. You are really organized in a very good way. Muna accommodate kila mtu na mnakaribisha sisi wote tukiwa hapa. Nashukuru kwa hiyo uongozi mko naye pamoja with the other leaders na MCAs na watu wengine, nashukuru sana. Kitu ya kwanza ningesema mimi, maombi yangu rasmi, mkutano ya rais wetu wa tano ambaye ni deputy president kesho, maombi yangu kwa nyinyi ni mtoto wa hapa, lakini tunamuomba kutoka kesho muachilie yeye, muachilie yeye kabisa. Hii mambo ya hapa ndogo ndogo yenyu hapa, hiyo ni siasa ya kwa nyumba ndani, siasa hiyo kwa nyumba hapa ndani, hiyo msihusishe deputy president. Sasa hata mambo ya jikoni hiyo ni mambo ya kuletea deputy president kweli. Muachilie yeye kesho officially, ingawa ametembea na tumejua watu wote wanapenda yeye. Tafadhali mjue tunapenda yeye zaidi. Kwa hivyo mumpe nafasi atembee sehemu zingine yote aweze kuunganisha Kenya. Saa hizi ningewaambia, isipokuwa ni UDA, hakuna chama ingine nimeona dalili ya kuunganisha Wanakenya. Hao wamekuwa machiefs ya kwao, wengine hata wanajiita jina presidential candidate. My God, hata kwako wewe mwenyewe huna kiti, huna kiti ya MCA na unataka kuongoza Wanakenya, utaongoza wakitoka wapi? It's not logical. Lakini kijana huyu mnasema hapa Mount Kenya ndio ako mbele kabisa. Rating ikifanywa ako mbele kabisa. Kwa nini amefanya rating Mount Kenya? Ni kwa sababu alisaidia president wetu wakati alikuwa amelaliwa na chui, akamwamuzia chui na akasapoti yeye na nyinyi wote, akakuwa rais. Sasa akapigia nyinyi kwa Kalenjin, mkapigia 202, mkapigia 2013, 2017 mara mbili. Hata mlevi ya baa akinunua chupa tatu si anarudisha mkono? Ai, mlevi ya baa. Ama nyie mfanyage namna hiyo hapa? Mtu akununua chupa tatu unarudisha mo? Sasa mimi mlipitisha mkaenda ine. Kwa hivyo na mimi natabiri tamu yake itakuwa ni oso tamu mbili mwaka 10 ili atuengee nini? Na hakuna mtu yuko na maoni. I'm telling you, niko kwa siasa 33 years. I'm not mad. Na mimi si mlevi. Ukiona nikisema ni huyu kijana natangaza na kuenda naye kila pahali, huyu ndio ataamsha economy ya Kenya. Hakuna mwingine. Na mimi naambia matajiri wale wanalalamika wakisema ati tunagawanya watu kwa umaskini, let them understand from today. Mimi najua bottom up ni kusema nini. Katika milioni 47 ya Kenya population pale tumefika, ile watu wanalipa kodi it is 6.5 million only. Tukifanya bottom up, kodi itaenda juu, matajiri watapunguzika kulipa kodi kubwa. So this work we are doing tunafanya kwa sababu yao, sio 0.5 million. Tukiongeza akiingia namna hiyo ifike kitu kama 15, matajiri mtapumzika. Tunajua mnapenda pesa sana, hamutakuwa mkilipa kodi. Sasa nyinyi mnapigana wakati tunaletea nyinyi usaidizi wa bottom up. Bottom up is so sweet. Ukikubali usikize kesho mambo ya bottom up, I'm telling you, you can walk naked. Kwa kujua nchi hii tumepata mwokozi ya kuokoa sisi. Kwa hivyo mi nasema kwanza shukurani ya Deputy President na rais wetu wa Kenya. 2013 ile handshake mlifanya, tumekaa kwa amani. Wakikuyu wanajaa hapa wanafanya biashara, kabila zote iko hapa wanafanya biashara, kila mtu iko comfortable. Mnataka tuendelee namna hiyo ama tuharibu? Sasa mi nauliza nyinyi, hata mko hapa mama wengine, hatudharau mtu kama Raila Odinga, tunamheshimu, lakini akakosana na Kenyatta baba yake mwaka gani? 63. Raila mwenyewe akakosana na Moi, akakosana na Kibaki, akakosana sasa na Uhuru, anadanganya Uhuru, lakini wameanza kulima yeye. Sasa mimi nauliza hata nyiwa mama, mtu akifanya abortion karibu nne, wewe utaenda kukaa hapo? Ai, that is gone. Yeah? Yes, hatutaki mambo ya abortion kila siku hospitali. Wacha tukae kwa amani. Huyu kijana wetu anapigwa na wanaume tano wazee, si ndio? Wanaume ngapi? Tano. Na huyu ni kijana yule mdogo. Kama hao wamekuwa akituambia uongozi ni ya vijana, then saa hii ni ya kijana Samoei Arap Ruto, na kama sio sasa ni sasa hivi. Asante sana, Mungu awabariki.
Vernacular.
Basi asanteni sana kila mtu, lakini mtaturuhusu kwa sababu ya Kass Media tuseme kidogo ndio ifikie wananchi katika bonde hii la Ufa.
Okay.